Fufua siku ya mwisho. Familia, kwaya.
Sasa tutapatia familia nafasi ya kuweka mchanga. Naomba Nyakamami asasi mama tukuje tu kwa upole, kwa utaratibu. Kijana pande huu mwingine, watoto wake ndio hao wameketi upande wa kushoto. Tungoje tu wale pia washike, alafu tuzingire kaburi tuweke mchanga pamoja. Watoto wa Beryl wenye wameshachukua mchanga, kujeni karibu tafadhali. Let's come. Let's come. Okay, now get ready, we tuweke pamoja. Wekeni tu, mweke mchanga ndani. Haya, turudi kwa viti vyetu tukimaliza. Turudi kwa viti vyetu tafadhali. Very few people wanaweka mchanga, wengine turudi nyuma because of time. Turudi kwa viti vyetu, naomba tafadhali. Let's go back to our seats. Let's go back to our seats. We want to finish prayers. Let's go back to our seats.
Uandikiwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani.
Uweke flowers. Kidogo, dakika moja. Dakika moja, watu wa flowers ukae tu karibu dakika moja.
Tuombe. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani.
Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Basi sasa nitaomba wanaye Beryl, Beryl children will be the first to put the flower. So there is a flower there. You come over. Hiyo flower yenye iko hapo, yenye tuliweka kwa kaburi hapo. Hii kubwa, chukueni hiyo kubwa. Take the big one. Just take the big one. Hello. Mama bagi tafadhali. You have the list of how we lay the wreaths. Yes, naambiwa hiyo ni Auma and the family.
Fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu.
Chizi and family. Taura will follow. Taura and family. Then Beryl Sisters. Beryl Sisters, kina Pauline Nyakamami Kujen. Beryl Brothers, get ready as sisters lay their wreath. Beryl Brothers.
Tarumbeta huko Sayuni, waambieni watu wote ili wafunge, rudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Okay, Dr. Kanali, Dr. Ida Odinga. Then we have Sakwa in-laws. Ochema Sakwa. Sakwa in-laws. Okay. Yes, put it in-laws. Now, mothers will represent the mothers. Who is going to represent the mothers?
Mimi kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa.